Leo ninazungumzia ni namna gani ya kukabiliana na hofu. Tunaposema hofu inasababishwa na ignorance, kwamba unapokuwa haulijui jambo unakuwa unafikiria vitu ambavyo havipo katika uhalisia. Karibu mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Leo ninazungumzia ni namna gani ya kukabiliana na hofu. Tunaposema hofu inasababishwa na ignorance, kwamba unapokuwa haulijui jambo unakuwa unafikiria vitu ambavyo havipo katika uhalisia. Na vile vile tunasema kwamba 90% ya vitu ambavyo binadamu huwa ana hofu huwa havitokei. Kwa hiyo mtu anapokuwa halijui jambo, kwa mfano kuna hofu ya kukataliwa. Kabla ya kumfuata mtu una hofu kuwa atakukataa. Vile vile unataka kuongea kitu una hofu utakosolewa, au unataka usimame kuzungumza, tunasema public speaking, una hofu kuwa utadondoka, au una hofu kwamba utasahau kitu ulichokuja nacho, au una hofu utakufa ghafla, au una hofu akili itafuta kila kitu ambacho kipo katika kumbukumbu zako. Kwa hiyo hofu kwa kawaida huwa inasababishwa na kukosa confidence, na vile vile mtu anapokuwa mwenye hofu anakwenda kufanya makosa mengi zaidi kuliko kupata ufumbuzi. Kwa hiyo ili uweze kukabiliana na hofu, cha kwanza inabidi ujue kwanza hofu yenyewe ni hofu ipi. Inawezekana kuna mtu ana hofu ya majengo marefu, anaogopa majengo marefu, mwingine ana hofu ya kupanda usafiri, mwingine anaogopa mbwa, mwingine ana hofu ya damu, mwingine ana hofu ya sindano, hasa kuna mwingine ana hofu ya kuzungumza mbele za watu. Kuna tunasema social anxiety au social phobia, kwamba mtu anakwenda kwenye sherehe lakini anashindwa kuzungumza na watu waliowakuta kwenye sherehe kwa sababu kwanza akili yake inamtuma kwamba hana kitu kizuri cha kuzungumza kwenye sherehe, na vile vile anaona kwamba wale watu wa kwenye sherehe hana kitu kizuri anachoweza akashare nao, au hana kitu chenye kufurahisha anachoweza kujadiliana na watu. Kwa hiyo anapokuwa na watu hawezi kuchangia mada kwa sababu ana hofu watamkosoa. Kama ni mwanaume anaogopa hata kutafuta mwanamke ambaye anaweza akajenga naye familia kwa sababu ana hofu atakataliwa. Sasa hofu inasababisha kitu kinaita self sabotaging, kwamba wewe unajiwekea vikwazo. Unataka kuomba msaada mahali, labda ni kwenye ofisi au unataka kutuma maombi ya kazi, lakini unakusha amini kwamba ukienda kuomba kazi ofisi fulani hautakubaliwa, sababu unatunga mwenyewe na majibu unajipa mwenyewe. Unataka kwenda kupeleka posa sehemu au kuomba mkopo sehemu, unajitungia maswali na majibu kwamba ukienda sehemu fulani hautakubaliwa kwa sababu 1, 2, 3. Unapoamini kuwa hauna kitu kizuri cha kuzungumza, hata unapokutana na mtu uwezo wako wa kuzungumza mbele yake unakuwa hafifu, hutaweza kuzungumza. Tunasema body language. Ujumbe ambao mtu maneno mtu anayozungumza yanabeba 7% tu ya ujumbe, lakini namna anavyozungumza, tunasema the tone of the voice, sauti inavyotoka, anavyotumia mikono yake katika kuzungumza mambo inapeleka ujumbe. Kwa hiyo 93% ya ujumbe haufiki kwa maneno mtu anayotamka, bali kwa aina ya sauti inavyotoka. Vile vile anatumia vipi mikono yake anapozungumza. Kwa kawaida mtu ambaye ni mwenye hofu, mtu ambaye hajiamini, anapokaa kwenye kiti huwa anaikusanya miguu yake pamoja. Vile vile huwa hawezi kumtazama usoni mtu anayezungumza naye, na vile vile hata kama anazungumza jambo hawezi kutumia mikono yake katika kuelezea jambo. Na utagundua kwamba watu wenye kujiamini huwa wanatumia mikono. Kama anaelezea kitu anasema kama ni sifuri, anaonyesha kwa mikono yake sifuri. Hivyo kwa nini inakuwa hivi? Ni kwa sababu unapotumia mikono katika kuzungumza inakwenda kushughulisha sehemu ya ubongo kuvuta kumbukumbu. Na vile vile hata mtu anayezungumza uongo huwa hana uwezo wa kutumia mikono katika kuzungumza kile kitu anachokifanya. Kwa sababu gani? Kunakuwa hakuna muunganiko wa akili yake na kile anachokizungumza kutokana na stress hormone. Mtu anapokuwa akizungumza kitu ambacho ni cha uongo huwa kuna stress hormone. Ile stress hormone inamfanya hata kama anapozungumza anashindwa kuzungumza katika uhalisia. Kwa hiyo hofu haianzi katika kile kitu unachokiona, bali katika kile kitu unachokifikiria. Kwa hiyo kile kitu unachokifikiria wewe, ukifikiria vitu ambavyo unaogopa, kwa kawaida mwili huwa una respond kutokana na kile kitu unachokifikiria wewe na kile kitu unachokiamini wewe. Kwa hiyo kuna mabadiliko yatakayojitokeza. Cha kwanza, meno yatakuwa yanakaza. Kwa hiyo utakapokuwa unatamka maneno utakuwa unatamka kwa kutetemeka, na vile vile mikono itaanza kutetemeka. Unaweza kutokwa na kijasho, au vile vile miguu inaishiwa nguvu, unaanza kuhisi kama kuna tumbo linavurugika. Kwa hiyo vitu kama hivi vinamfanya mtu anashindwa kuzungumza vizuri. Labda kwa mfano mtu anataka kwenda kuzungumza mbele ya watu kwenye jukwaa, Ataanza kutetemeka utumbo, atatetemeka tumbo, mikono itakuwa haina utulivu, jasho linamtoka. Kwa hiyo hata macho yake vile vile yatakuwa yanaonyesha hofu. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, nini kinachokwenda kutokea? Hofu huwa inasababisha mtu anasahau. Ni pale ambapo unakabiliana na hofu yenyewe, kwamba unaogopa kukaa mbele ya kamera uzungumze, unatakiwa kuchukua kamera, weka mbele yako, anza kuzungumza. Unaogopa kuzungumza mbele za watu, simama mbele za watu. Kwa kawaida mwanzoni utakuwa na hofu, lakini kadri utakavyosimama mbele za watu unazungumza, ile hofu huwa inaanza kuondoka yenyewe taratibu taratibu. Na tunasema practice makes perfect. Kadri unavyokifanya kitu mara kwa mara mara kwa mara, unakwenda kujenga tabia mpya kwenye ubongo. Ni kwamba ubongo wa binadamu hauna uwezo wa kubadilika, kujenga tabia kwa kulala na kuamka. Kwa nini? Kwa maana yake ni kwamba ili uweze kujiamini katika kitu unachokifanya, inabidi ukifanye kitu hicho kuwa sehemu ya tabia yako. Vile vile unapokuwa haujiamini, unakuwa unaifanya hofu kuzidi ndani ya moyo wako, na ile hofu itazuia marafiki, itazuia watu kuja kukupenda na watu kukusikiliza. Kwa kawaida unapozungumza na mtu ukiwa unamtazama kwenye macho, kwanza unamfanya akusikilize, kwa sababu anaona kwamba unajali kile, unamjali. Na unapokuwa na hofu, kwa kawaida hauwezi kumtazama mtu usoni, utakuwa unatazama pembeni, unatazama chini, na vile vile hauwezi kutumia mikono yako katika kujieleza. Kwa hiyo unapokuwa una hofu, unapeleka ujumbe kwa watu. Tabaka la chini halitokani na kiasi cha pesa unachomiliki, mali au umaarufu ulionao. Tabaka la chini watu watakutambua kutokana na muonekano wako mbele yao. Kwa nini? Utakuwa unatazama chini ukiwa nao. Wakiwa unazungumza hauwezi kuchangia mada. Kwa sababu gani? Hauamini kama una kitu cha maana cha kuzungumza. Na kwa sababu utakuwa unatetemeka, ukianza kuzungumza utakukaripia wewe, kaa kimya, na wewe utajikuta unakuwa unakaa kimya. Na vile vile utajikuta unajenga tabia ya hypersensitivity, pale ambapo mtu akikukosoa unakuwa na hasira, unakuja juu kumkaripia zaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu haujiamini. Kwa hiyo ili uweze kujenga tabia ya kujiamini, unabidi ujenge tabia ya kujiheshimu. Tabia ya kujiheshimu maana yake ni kwamba ni pale ambapo unaelezea hisia zako bila kukwaza hisia za mtu mwingine. Kwa mfano, kuna mtu amekutukana, badala ya kumjia juu ukaanza kumkaripia, unaweza kumwambia fulani na kuheshimu, naomba tuheshimiane. Ukizungumza hivyo, yeye kwanza, hata kama alikuwa na tabia ya kukukaripia, yeye mwenyewe atatulia kwanza. Kwa hata kama mtu anakuzidi pesa, anakuzidi umaarufu, anakuzidi mamlaka na kila kitu, unapotaka kuzungumza naye, cha kwanza hakikisha kama mmekaa naye kwenye meza, sura yako na sura yake viwe vinaendana, mabega yako na mabega yake yawe pamoja, na unapozungumza inua shingo juu, uinamishe macho chini. Kwa hiyo unapofanya kitu kama hicho, ujumbe wako utakuwa unasikika. Kwa hiyo jambo la msingi zingatia sana, unapozungumza na mtu tazama macho yake. Vile vile unapotembea, usitembee umeinamisha uso chini. Hakikisha unapotembea kifua kiwe mbele, mabega yawe nyuma. Sio unatembea umekunja mgongo hivi. Unapokunja mgongo au unapotembea umeinamisha hivi mikono, maana yake unawafundisha watu wasikusikilize, hawawezi kuzingatia. Na vile vile unapozungumza, zungumza kwa sauti yenye mamlaka. Usizungumze sauti ya chini sana kiasi kwamba mtu haelewi unachozungumza. Haijalishi kiasi cha pesa utakachokuwa nacho, lakini ukishindwa kukaa katika muonekano wa mtu mwenye kujiamini, maana yake ni kwamba mtu yeyote yule, hata kama ni mtoto wa nasari, lazima ataonyesha, anaweza kukujibu vibaya. Kwa sababu gani? Muonekano wako unaonyesha kabisa ni mtu ambaye mwenye hofu, mtu ambaye hajiamini. Kwa hiyo jambo la msingi, utakabiliana vipi na hofu? Ni kwa kuikabili hofu yenyewe. Kile kitu unachokiogopa wewe, anza nacho. Ukianza na kile kitu ambacho kinachokupa hofu, utaonekana wewe ni kiongozi. Na unapotembea popote pale, hakikisha unaonesha body language ya kuwa wewe ni kiongozi. Unapozungumza, onyesha unazungumza kitu unachokijua, watu watakusikiliza. Ili uweze kukabiliana na hofu, kikwazo chochote kinachokuja ndani ya maisha yako, kinachokuja mbele yako, anza nacho. Tunasema kwamba the impediment to action advance the action. What stand on the way become the way. Kwamba vikwazo vinavyojitokeza katika maisha yako, hivyo ndivyo vinavyokufundisha ni mahali wapi unapotakiwa kuelekea. Kitu kinachokuzuia wewe kusonga mbele, hicho hicho ndio njia. Kadri utakavyojenga tabia ya kujiamini, utaonekana ni kiongozi na utajitengenezea nafasi ya kuweza kufanikiwa. Haya niliyokwisha kuyazungumza yanapatikana katika kitabu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu. Unapokosa utulivu wa akili, vile vile maamuzi yako hayawezi kuwa sahihi. Unapokosa utulivu, kinga ya mwili inashuka, unayakaribisha magonjwa kwako. Kwa hiyo utaweza vipi kupata kitabu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu pamoja na vitabu vingine ambavyo nimekwisha kuviandika? Namba za simu zinapatikana katika description ya video hii pamoja na link ambayo inapatikana chini ya video hii. Na kwa kupata mafundisho mengi zaidi ya kisaikolojia kutoka kwangu, fuata linki iliyopo katika video hii. Jina la channel ni Said Kasege. Utapata mafunzo mengi zaidi na zaidi Ya kisaikolojia kutoka kwangu. Endelea kuwa nasi pamoja katika chaneli ya Success Path Network, Each One Teach One.